Asante na karibu tena katika chaneli yako pendwa ya Bongo Choice Online, na kama bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Tunachokifahamu kwa sasa hivi, msanii Zuchu pamoja na msanii Diamond Platnumz basi ni watu ambao wanaugulia maumivu mazito, kwani wameweza kuachana, lakini mtu ambaye anaumia zaidi basi ni mwanadada Zuchu. Zuchu ameendelea kuwa moja kati ya wadada ambao hawajawahi kupenda hapo nyuma na msanii Diamond Platnumz. Zuchu aliwahi kufunguka kwenye mitandao ya kijamii, kwani ni moja kati ya kaka ambaye alitokea kumpenda sana, na ndiyo maana baada ya kutangaza kuachana hivi juzi kati, maneno mengi sana yameongelewa kwenye mitandao ya kijamii, na tulishuhudia moja kati ya shabiki akiwa anamwambia Zuchu kuwa hiyo ni kiki, nyie hamjaachana. Zuchu aliweza kumporomoshea matusi mazito sana, na swala hilo likaweza kututhibitishia wazi kuwa Zuchu moyoni kwake anaumia bado. Kwa nini ameachana na msanii Diamond Platnumz? Yani ni maswali ambayo bado anajiuliza, kwani alitokea sana kumpenda msanii Diamond Platnumz. Lakini tumeshuhudia baada tu ya penzi hilo kuweza kuvunjika kati ya msanii Diamond pamoja na Zuchu, mambo mengi sana yametokea kwenye mitandao ya kijamii, ikiwemo wazazi wa wawili hawa wakiwa wamerushiana maneno mbalimbali. Mama Dangote pamoja na Khadija Kopa wameonekana kila mmoja kuweza kumtetea mtoto wake, kwa sababu mama Khadija Kopa alitamani sana msanii Diamond Platnumz aweze kumuoa mtoto wake, lakini hilo swala limeweza kushindikana na Zuchu akaamua kuweza kushindwa kupata uvumilivu, lakini pia kuendelea na mahusiano hayo ya msanii Diamond Platnumz. Sasa baada ya mambo yote hayo kuweza kutokea, kumekuwa na comment nyingi sana za mashabiki wengi sana ambao walikuwa wakijiuliza maswali mengi, ni nini sababu ya Zuchu pamoja na msanii Diamond Platnumz kuweza kutengana, lakini mpaka sasa hivi haijaweza kufahamika wala kujulikana ni sababu ipi ambayo iliweza kupelekea wawili hao wakaamua kabisa kuweza kutengana, kwani maelezo ya Zuchu ilikuwa ni wao wawili wote walikaa chini na kufikiria na baadaye wakaweza kuamua kuwa waweze kuachana, na ndiyo maana Zuchu aliachia ujumbe ule kwenye mitandao ya kijamii kuwa yeye pamoja na Nasibu basi hawana mawasiliano tena mazuri, yani wametengana kabisa moja kwa moja. Lakini swala kubwa zaidi siku ya leo, mwanadada Mange Kimambi kupitia Mange Kimambi app ameweza kuvujisha voice ambazo zikiwa zinasikika msanii Diamond Platnumz akiwa anamuomba msamaha basi mwanadada Zuchu, na baada tu ya kusikia voice hizo basi zimeweza kututhibitishia wazi kuwa mtu ambaye alikuwa na makosa ni msanii Diamond Platnumz. Unaambiwa Diamond aliweza kumkosea sana mwanadada Zuchu kwani alichepuka na mdada aina ya mzungu. Yani wengi tumeshuhudia Diamond amekuwa na show nyingi sana za nje ya nchi. Sasa msanii Zuchu aliweza kushuhudia message nyingi sana ambazo msanii Diamond aliendelea kuchati na huyo dada kutokea huko Lagos. Na baada tu ya Zuchu kuweza kufumania message hizo, basi akaweza kumwambia kuwa msanii Diamond ameweza kushindwa kabisa penzi hilo. Sasa hizo voice ambazo Mange Kimambi amezivujisha kupitia Mange Kimambi hapo zimeweza kuleta utata mzito, lakini pia kufikiria kuwa msanii Diamond Platnumz ndiye aliyemkosea mwanadada Zuchu, kwani Mange Kimambi amefunguka wazi kuwa hizo voice zinajieleza wazi kuwa msanii Diamond Platnumz anaomba msamaha kwa kosa la kuchepuka na mdada kutokea huko jijini Lagos. Sasa baada ya voice hizo kuvuja kwenye mitandao ya kijamii, mashabiki wengi sana wameweza kumvaa msanii Diamond Platnumz na kuweza kumfokea kwani ameweza kumfanyia jambo baya sana mwanadada Zuchu kwa ule uvumilivu wa Zuchu ambao amekuwa akimuonyesha msanii Diamond Platnumz, hakutakiwa kabisa kuweza kumfanyia jambo kama lile. Na Mange Kimambi anasema kuwa Zuchu ni mwanamke wa tofauti, kwani amemvumilia msanii Diamond kwa mambo mengi sana na Mange Kimambi amesema akisema hapa aweze kuyanika wazi basi kuna uwezekano mkubwa kuwa Diamond akachukiwa kabisa na familia ya mwanadada Zuchu. Lakini Mange Kimambi ameamua kuvujisha hizo voice ambazo msanii Diamond Platnumz akaonekana kuomba msamaha mzito kwa mwanadada Zuchu na Kumwomba warudiane, kwani anaamini kabisa aliteleza na wala hakukusudia kuweza kumuumiza mwanadada Zuchu. Hizo voice zilikuwa zikisikika, msanii Diamond Platnumz akiomba msamaha, lakini pia akikiri kosa lake kuwa alichepuka na mdada kutokea huko jijini Lagos. Sasa baada ya Mange Kimambi kuvijisha hizo video na hizo voice, basi maneno mengi sana yamezua gumzo kwenye mitandao ya kijamii, wengine wakiwa wanamvaa msanii Diamond Platnumz kwani ameendelea kuwa moja ya wasanii wa kiume ambao wanawaumiza sana wanadada katika mapenzi, na Zuchu sasa ameweza kuumizwa na kwa sasa hivi anaugulia maumivu na wala hahitaji tena kuendelea kuwa na msanii Diamond Platnumz. Na hayo ni maswali mengi sana ambayo mashabiki wengi walikuwa wakijiuliza kuwa ni sababu gani ambayo ilipelekea penzi la msanii Diamond pamoja na Zuchu kuweza kuvunjika, kwani lilikuwa ni penzi ambalo unaweza kusema ni la mfano, lakini pia mashabiki wengi sana walikuwa wakivutiwa na penzi la msanii Diamond pamoja na Zuchu. Sasa baada ya hizo voice kuweza kuvujishwa na mwanadada Mange Kimambi zikiwa zinasikika msanii Diamond akiwa anaomba msamaha na kumlilia tena Zuchu, basi mpaka sasa hivi hakuna majibu yoyote ambayo Zuchu labda amemjibu msanii Diamond Platnumz, kwani Mange Kimambi anafunguka na kusema kuwa kama Zuchu angemjibu msanii Diamond basi pia angeweza kuzinasa hizo voice na angezileta na kuzivudisha kupitia Mange Kimambi hapo, lakini inaonekana wazi kuwa Zuchu awe hahitaji kabisa kuweza kurudiana na msanii Diamond, na ameamua kumove on na hahitaji kabisa kuendelea kuwa na Diamond, kwani amemfanyia mambo mengi sana mabaya na machafu, na hivyo basi hahitaji kabisa kuweza kurudia matapishi. Lakini tumeshuhudia katika penzi la msanii Diamond pamoja na Zuchu wamefanya mambo mengi sana ndani ya hii miaka mitatu. Basi mziki wa katika record label ya WCB Wasafi, basi Zuchu ameufikisha mziki ule mahali fulani. Ukiangalia Zuchu ameendelea kuwa moja kati ya msanii wa kike ambaye ameingiza kipato kikubwa sana katika record label ya WCB, na ndiyo maana inaonekana wazi kuwa msanii Diamond Platnumz anajutia sana kuweza kumfanyia yale mambo mwanadada Zuchu, kwani baada ya Zuchu kuingia katika record label ya WCB basi kuna mafanikio makubwa sana ambayo yametokea katika record label hiyo, na hiyo inapelekea mashabiki wengi sana kuweza kumfikiria tofauti msanii Diamond na kufikiria kuwa huenda msanii Diamond Platnumz anakuwa na mahusiano ya kimapenzi na Zuchu ili mradi tu mziki wake au record label yake iendelee kufika mbali, kwani Zuchu amekuwa moja kati ya msanii ambaye anaingiza kipato kikubwa sana katika record label ya WCB kwa miziki yake ambayo anaiimba, basi na mashairi yake yanavutia sana nyoyo za mashabiki, na hivyo basi kusababisha kuingiza kipato kikubwa sana katika record label hiyo ya WCB, na ndiyo maana mashabiki wengi sana wameweza kumpuuza msanii Diamond baada ya voice hizo kuvuja. Comments zimekuwa nyingi sana kuwa huenda msanii Diamond Platnumz hahitaji kuachana na Zuchu kwa sababu ya record label ya WCB, labda anahisi Zuchu atakapoondoka katika record label hiyo ya WCB basi mambo mengi sana yataweza kuharibika, kwa sababu amekuwa moja kati ya msanii ambaye anafanya vizuri sana na anaingiza kipato kikubwa sana katika record label ya WCB, na hilo ndio suala kubwa sana ambalo Mange Kimambi ameweza kulivujisha siku ya leo na kuwashangaza sana watu wengi, kwani msanii Diamond Platnumz hajawahi kumwomba msamaha mwanamke. Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.